Leo clip yangu ni wachungaji mmechangia sana, wachungaji wahubiri mmechangia sana vibaka kwa wengi mitaani. Sababu zangu ziko katika maeneo kadha wa kadha. Sababu ya kwanza, mmechangia kwa kuwatoza fedha nyingi kwa njia mnachoita michango, limbuko, fungu la kumi, sadaka, sadaka ya kubarikiwa, ya kupona, ya kupanda cheo, ya kufanikiwa, ya kuwa na kibali, wakati ni wahuni, ni wahuni, ni wahuni, ni wahuni, ni wahuni, ni wahuni. Ukweli hauko hivyo, na mkitaka mjue ukweli hauko hivyo, sehemu kubwa ya watu wenye madeni ambayo hayalipiki ni walokole. Sehemu kubwa ambayo wana madeni hayalipiki ni walokole. Sehemu kubwa ya wanaoishi maisha ya shida ni walokole. Hiyo ni toa filisika, mhubiri atajirike. Nyie ndo matajiri. Watu wale mungekuwa mnawaambia moja kwa moja watoe wafilisike, ili nyie muendeshe magari mazuri, muwe na suti nzuri, muwe na nyumba nzuri, na watoto wenu wasome shule nzuri, lakini sio kuambia wabarikiwe. Kijana mmoja anasema magonjwa yote, matatizo yote yanatoka kwa kukemea, kwa kuombea, lakini pepo la umaskini linatoka kwa kutoa. Nikasema muhuni wewe, muhuni. Pepo la umaskini linatoka kwa mtu kufanya kazi na kuwa makini kwa matumizi, kufanya kazi kwa bidii. Ndio maana Biblia haikusema asiyefanya kazi akaombewe au akatoe ili apate hela. Asiyefanya kazi na asili hawezi kula, hana haki ya kula, hana uwezo. Watu mnawazungusha kwenye hii mnayoita upako, uhuni tu. Hamna upako wote, hamna upako wote. Kipimo cha upako, kama ungekuwa upako, kama mnabariki watu, tuje tuangalie, tupitie maisha ya kila mmoja aliyeko hapo kanisani. Ana hali gani? Ana maisha gani? Wengi wana madeni, hawana hata ada za watoto wao, hawana hata chakula, wanalala njaa. Kila anayoipata ili nikabarikiwe, ngoja nikatoe. Wanakuja kubeti. Na mwezi mkaanzisha kamari ambayo hamjapiga hesabu ya kuwala vizuri watu wenu. Akipata hela kidogo, kuna mchango huu, unampa ushemasi, unampa uzee wa kanisa ili umbane, sababu najua akishapata cheo hawezi kutoka. Najua na mimi nina huduma hapa, na mimi hapa nina, lakini maisha yanakuwa magumu. Huduma gani ambayo haikumbuki taabu zako wewe? Wachungaji wahubiri, toa ubarikiwe, toa ubarikiwe. Mumehusika sana kuzalisha vibaka. Hawa vibaka wengi walioko mitaani hawa waisha kuja kwenye makanisa yenu, badala wapate nafuu walipigwa, walipigwa. Mimi naonya na nasema mara kadhaa, hatutoi ili tubarikiwe, tunatoa kwa kuwa tumebarikiwa. Tunatoa kwa kuwa tumebarikiwa. Nimesoma mara kadhaa, nimesoma mara kadhaa maandiko, nimesoma mara kadhaa maandiko katika vitabu kadha wa kadha hapa. Somee katika Warumi hapa, nikusomee katika Warumi. Somee katika Warumi andiko hili. Somee katika Warumi andiko hili nilione hapa, nilione. Warumi sura 11 mstari wa 35. Au ni nani aliyempa yeye kitu kwanza naye atalipwa tena? Ayubu 41 mstari wa 11. Angalia ile andiko Ayubu 41 mstari wa 11, Ayubu 41, Ayubu 41. Ayubu 41 mstari wa 11. Sasa ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Kila kilicho chini ya mbingu nzima ni changu. Ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Mungu hakulipi, hakubariki kwa sababu umempa. Mungu katika Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 9, Mungu anakubariki kwanza ndipo wewe unatoa. Daudi katika mstari wa 12 14 pale anasema katika vilivyo vyako tumekutolea. Na ukiangalia katika Kumbukumbu anasema nitakapokuwa nimekufanikisha, nimekupa nguvu ya kupata utajiri, umeupata, usinisahau. Sasa nyie watu wakiwa wanatafuta utajiri, wanatafuta mafanikio, wanatafuta hivyo vinavyoita wachumba, cheo, ndio mnavuta na zile waweza kuwa nazo. Mwisho wa siku Wametapakaa mitaani, kanisani walipigwa, wamejaribu kwenye elimu wamepigwa, wamejaribu kuingia wapenye waingie kwenye siasa na wenyewe wakalepwa, wamepigwa. Mwisho wa siku na yeye kutafuta yoyote ambaye atamkuta ni kupiga kichwani ili na yeye akale mbele kwa mbele. Wachungaji wahubiri, mmehusika sana kuzalisha vibaka, mmehusika sana kuzalisha vibaka. Njia ya pili mliohusika kuzalisha vibaka ni aina ya watu mlio nao, hamfuatilii maisha yao, kazi zao, sifa zao, taarifa zao, wanakoishi ama wanakofanyia kazi. Nyie shida yenu ni uwezo alionao, sio anafanyaje kazi anakofanya, anachukuliwaje anakofanya kazi, watu anawasaidiaje, anawaumizaje anakoishi. Nyie ameleta nini? Kwa hiyo watu mwisho wa siku anaamua kujiishia anavyotaka, kwa sababu sasa kanisani kinachotakiwa ni kila atakachopeleka, sio kutoa tabia fulani mbaya. Mna shida sana na mali walizo nazo watu, na wala sio ubaya, kutoa ubaya ndani ya watu wanaowatendea watu, kwa sababu maradhi hayo mnayosema toka toka toka, pepo toka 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 toka, umeponywa, mnapaka mafuta, hayo yanatokana na hao watu. Kuna watu wanawaumiza. Na nikwambie wewe yeyote uliye mgonjwa, wanakudanganya hao wahuni hao, wahuni hao, wahuni hao wanasema watakuombea, watakuombea upone magonjwa, watakupaka mafuta, watakupa tu. Wahuni tu hao vijana wa mjini hao, vijana wa mjini hao, si watakuombea magonjwa ya kurogwa, watakuombea hiki kitoke, hiki utafundishwa. Hata ukiombewa ni kweli Mungu anaweza kuponya, anaweza kuponya ugonjwa, anaweza kuponya ugonjwa wa aina yoyote kwa rehema zake na neema yake, lakini anapokuponya Yesu alisema usitende dhambi tena. Hiyo usitende dhambi tena sio unaendaga. Mchungaji mwema ni yule ambaye huenda kuangalia kondoo anapokula, anapoishi na anavyofanya, ili kondoo asile vya watu. Umekula vya watu, kisukari hicho umekula vya watu, vidonda vya tumbo umekula vya watu, macho hayo umekula vya watu, macho hayo, macho hayo, macho hayo yanakuwasha, yanakuuma, hayaoni vizuri, umekula vya watu, umekula vya watu. Wewe mhubiri umekula vya watu. Kuna mtu umemharibia, hayo ni malipo ya mtu fulani uliyedhuru na kuumiza maisha yako. Mwisho wa siku utaona kanisani hakuna msaada, sababu hata kama utaponywa, alimadamu hutatubu kwa kujua nani ulimuumiza kwa sura gani, ufanye nini ili umfariji ama ubadilishe kule kumuumiza, asikie vizuri yeye ama jamaa yake ama jamaa zake. Hayo matatizo hata yatoke leo, kesho yanakuja makubwa kuliko hayo. Na ndio maana mwisho wa siku mtakataa kuabudu. Unaona, tunywage pombe tu, tufanyage umaraya tu, hata Mungu asaidii. Wachungaji na wahubiri wanakusaidia, wanaongeza wewe uwe kibaka, kwa sababu hawakukwambia kinagaubaga kinachoweza kusababisha hizo shida zisitoke kabisa kwenye maisha yako, sababu wanajua ukishasema sana, ukiingia sana ndani. Kwa mfano mimi huwa nafuatilia mpaka ulaji wa watoto nyumbani, wanashiba, wanakula vizuri, mashuka watoto wanalalia masafi, wazazi wanalalia mashuka masafi, wanaoga kila siku, wanajibu vizuri, wanafanya vizuri. Mke ana majibu yamenyoka, mume majibu yamenyoka, kazini ni mwaminifu, ana bidii, ni msafi. Na vingine siwezi hata kutaja. Mimi nafuatilia kila kitu. Mimi ndo baba mkwe, mama mkwe, mkufunzi wa kitchen party, kitchen house, sijui house party na vyo vyote mnavyoweza kuweka kizungu chenu hicho. Na hata ukimwona kikosi kazi anakopa kopa mahali, mlegevu kazini, mchafu, haogi, anajibu hovyo, simu yake unatilia mashaka, mawasiliano yake, nijulishe. Wewe mchungaji, wewe basi sasa ni pagumu sana kuja. Ndo napendwa kweli, nimesaidia wengi, wamestawi kweli. Vyuma vikaze mnavyokaza, sisi ni mmoja wa watu ambao hatuwezi kufa kwa sababu tunapiga kazi kweli kweli.
Na ni makini kwa matumizi, ni makini kwa matumizi. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Yeye anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja, naye ni heri atakayeteswa, kupigwa ama kuuawa tangu sasa, apate kupumzika baada ya tabu zake. Maranatha.